Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa mawaziri waliokuwepo hapa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa January Makamba na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mabalozi mbalimbali mliokuwepo wakiongozwa na Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Vatican, Mheshimiwa Balozi Hassan Mwamweta ambaye anafanyia kazi yake Berlin, yuko hapa, mtamtambulisha, mtamuona. Waheshimiwa watendaji mbalimbali, maafisa walioambatana na Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wana diaspora wote kutoka Jumuiya ya Wanafunzi wa Katoliki waliokuwa hapa nchini Italy na wale waliokuwa Vatican, wana diaspora na viongozi wa jumuiya ya wana diaspora mbalimbali mlioko hapa, watendaji mbalimbali kutoka balozi zetu zote mbili ya Berlin na Roma, waalikwa wote, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado mmeganda falsafa ya kujiongeza. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi hata vigelegele hamna. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi mbili ama majukumu mawili. Ya kwanza kabisa ni kutoa utambulisho, neno la ukaribisho na utambulisho kwa wageni mbalimbali waliokuwepo. Lakini kazi ya pili, nitaomba nipate ruhusa yako ya kusema maneno mawili matatu tu kuhusiana na mnasaba wa hafla hii ama shughuli hii ya leo. Lakini kabla sijafanya neno la utambulisho, naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru ndani ya sakafu za nyoyo zetu kwa kuandaa hafla hii. Hafla hii umeandaa wewe ya kuchagua kuwa sisi leo sote pamoja tujumuike nawe, na umetaka hususan hawa wanafunzi wa Katoliki na wanadiaspora upate kula chakula nao. Ungeweza kupita ziara yako bila ya kukaa na sisi katika hafla hii, lakini umeamua hivyo. Na kwa kuwa umeamua hivyo, wao watafaidika, lakini na sisi pia kwa upande wa balozi tuliokuwa hapa pia tunafaidika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hilo. Pili, Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe viongozi kwa kazi niliyopewa kuwatambulisha waliokuwa hapa, nikianza na Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa January Makamba. Nitakuomba usimame tu uonekane Mheshimiwa. Huyo ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Balozi Hassan Mwameta, Balozi wa Tanzania Berlin, ambaye pia ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Vatican. Asante. Naomba niwasimamishe washauri wa Mheshimiwa Rais kwa umoja wenu nyote mliokuwepo hapa. Hao ndio washauri wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba niwasimamishe mabalozi waliokuwepo hapa, akiwemo na DGIS kwa sababu ana title pia hiyo ya ubalozi, pamoja na Balozi Swahiba, Balozi Maulida na wale waliokuwa mabalozi. Naomba msimame muonekane. Asante. Naomba nimtambulishe kipekee kabisa katibu mkuu wa chama chetu, maana na mimi ni chama changu, nimetokea huko, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. CCM oye! Mheshimiwa, nadhihirisha kwamba wapo wana CCM katika ukumbi huu. Naomba Mheshimiwa Rais sasa niwasimamishe wale walengwa wakuu walioalikwa katika hafla hii ambao ni mapadri, mashemasi, watawa, waseminari na masista wangu. Nyote kwa umoja wenu naomba msimame. Hao ni wanafunzi Mheshimiwa ambao umewaalika katika hafla hii wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye amekaa upande wako wa kushoto kwa usiku huu wa leo, na ni mwenyekiti mahiri sana Emmanuel Tumaini ambaye tunafanya kazi naye kwa karibu sana.
Namshukuru na yeye. Mheshimiwa Rais, sasa naomba niwatambulishe wanadiaspora wote wa Tanzania wanaoishi nchini Italia, nikianzia na wenyeji wao, diaspora ya Roma, naomba msimame. Naomba diaspora ya Napoli msimame, ni mojawapo ya diaspora kubwa kabisa. Nimefurahi Napoli amejiongeza, anapeperusha na bendera kabisa. Naamini wengine watajiongeza zaidi. Mheshimiwa, naomba niwasimamishe wana diaspora wa Genova. Mwenyekiti wao ni mwanamke hawa, diaspora ya Genova, na makamu mwanamume, alafu katibu pia mwanamke. Hongereni sana wana Genova. Naomba niwasimamishe wana diaspora wa Ascoli Piceno. Hawapo. Naomba niwasimamishe wana diaspora wa Centro Nord, yaani kaskazini ya kati kwa Kiswahili. Centro Nord, kaskazini ya kati. Mheshimiwa Rais, hao ndio walioalikwa wote pamoja na watendaji wako ulioambatana nao mbalimbali ambapo wapo hapa leo. Naomba na wao niwatambulishe na tuwatambue uwepo wao. Watendaji wote waliofuatana na Mheshimiwa Rais kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wageni ambao wamefuatana naye, naomba msimame kwa umoja wenu. Yale makundi manne sitowatambulisha mimi, mtatambulishwa baadaye kwa sababu ni makundi maalum. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, naomba nitoe shukurani zetu za dhati tena kwa mara nyingine na kwa niaba ya wote kabisa kwa hafla hii na mwaliko huu muhimu. Tumekuwa karibu sana na ndugu zetu wana diaspora na tumebahatika, sisi tunachukua kwamba hii ni bahati ya kipekee Mheshimiwa kupata ziara yako, kwa sababu tungeweza kukaa hapa muda mrefu sana bila kupata ziara yako, na ni ziara ya kipekee ya kihistoria. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, ukiingia Vatican lazima upite Roma, sisi watoto wako tunashukuru sana kwa kupata mwaliko huu, kwa sababu tumepatizia pia katika ziara ya Mheshimiwa Hassan, Balozi Hassan Mwamweta ya Vatican, na sisi wana Roma au wana Italia tumepatizia humo humo. Mheshimiwa Rais, niendelee tena kusema kwamba hii ni ziara ya aina yake na ya kihistoria, na pia hawa wote ulioambatana nao tunaendelea kuwakaribisha. Karibuni sana Mheshimiwa Rais, karibu sana wewe mwenyewe pamoja na ujumbe ulioambatana nao, na naomba niwakaribishe wengine wote kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini naomba nichukue fursa hii kuwatambulisha kwa makundi mawili ya mwisho, sio kwa kusahau ama kwa umuhimu wa mwisho, hapana. Wale watendaji wote kutoka ubalozi wa Berlin naomba wasimame. Maafisa watendaji kutoka ubalozi wa Berlin, ndugu Macha, ndugu CPA. Naomba maafisa wote pamoja na watendaji na waajiriwa wa ubalozi wetu wa Tanzania nchini Italia, Roma, naomba kwa umoja wenu na nyie msimame na wenza wenu. Hii ndio team Roma, Dream Team. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa mara nyingine kwa kupata fursa hii na nimshukuru sana ndugu MC. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italia. Sasa naomba nimwalike balozi wa Tanzania nchini Ujerumani na Vatican, Mheshimiwa Hassan Mwamweta. Karibu sana balozi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo kwenye hafla hii, waheshimiwa mabalozi, viongozi wa diaspora, ndugu wana diaspora wenzangu, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nitumie tena nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha sote salama na kufanikisha shughuli hii muhimu kwetu sote. Mimi ninaitwa Hassan Idi Mwamweta kama ambavyo nimetambulishwa, ni balozi wa Vatikani mwenye makazi Berlin, Ujerumani. Niliweza kuwasilisha hati zangu za utambulisho kwenye mamlaka za Ujerumani tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023 na nimeweza kuwasilisha nakala ya hati zangu za utambulisho kwenye mamlaka za Vatikani tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Jambo kubwa naomba niwashukuru ninyi wanadiaspora wote, lakini pia nitawashukuru kipekee wanadiaspora wenzangu wa Vatikani kwa namna ambavyo mmeonyesha mshikamano, mmekuwa mfano bora kwa diaspora, na mimi kama balozi wenu ama kama mlezi wenu nimepata faraja kubwa sana. Nimekuwa kwenye mawasiliano na baadhi ya wanadiaspora wa Vatikani, lakini pia nimekuwa kwenye mawasiliano ya mara kwa mara na mwenyekiti wa diaspora Vatikani kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yameweza hatimaye kufanikisha ziara hii ya Mheshimiwa Rais. Kwa mantiki hiyo, ninapenda kuchukua nafasi hii Mheshimiwa Rais kuahidi diaspora kwamba baada ya kuondoka nitarudi hapa katika kipindi cha mwezi mmoja ili sasa kukaa na wanadiaspora wenzangu kujadiliana mambo kadha wa kadha kwa ajili ya mustakabali wao, wa kwangu, lakini pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Nitaendelea kushirikiana na uongozi kwa karibu, tutaendelea kubadilishana mawazo, na mimi ni balozi ambaye muda wote niko tayari kupokea mawazo, kupokea miongozo, lakini pia kutoa ushirikiano pale inapolazimika kufanya hivyo. Nadhani mwenyekiti ni shahidi na wale ambao nimekuwa nikiwasiliana nao ni mashahidi kwamba tumekuwa na mawasiliano mazuri. Mwisho nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kama ambavyo ametangulia kuzungumza kaka yangu Balozi Mahmoud Thabit Kombo kwa uamuzi wako huu wa upendo wa kukubali kuwa nasi usiku wa leo na kujumuika katika ratiba hii ya chakula cha usiku. Kwa hiyo naamini wote upendo huu wa Mheshimiwa Rais tumeuona, basi ni jukumu letu kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kumuunga mkono kwa namna ile ambavyo tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asante kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Hassan Mwamweta, balozi wa Tanzania nchini Ujerumani na vile vile Vatican. Sasa naomba nimkaribishe Padri Emmanuel Tumaini, mwenyekiti wa jumuiya, kwa risala fupi ya jumuiya ya wanafunzi wa Katoliki. Karibu sana Padri Emmanuel.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje, Waheshimiwa viongozi walioambatana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Balozi wa Tanzania Italia, Mheshimiwa Hassan Mwamweta, Balozi wa Tanzania Ujerumani na Balozi mteule Vatican, viongozi wa jumuiya za diaspora Italia na Ugiriki, watumishi wa ubalozi, waheshimiwa mapadri, Mashemasi, watawa na mafrateri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, yahusu risala fupi kutoka jumuiya yetu. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia, nasimama hapa kwa niaba ya Jumuiya wa Tanzania wa Katoliki Italia kusema neno kwa niaba yao. Awali yoyote, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Aidha, tunakushukuru kwa kutukaribisha jioni ya leo tuweze kukaa pamoja kama ilivyo desturi ya mama kukaa na wanaye. Tunakupongeza kwa kuwa rais na hata kuliongoza vyema taifa letu la Tanzania. Tunakukaribisha sana Vatikani na Italia kwa ujumla katika kudumisha mahusiano mazuri na nchi yetu. Kwa wenzetu wa Italiano wanasema benvenuta mama, yani karibu mama. Mheshimiwa Rais, niseme kwa kifupi kuhusu jumuiya yetu. Hii ni jumuiya wa Tanzania wa Katoliki Italia. Inajumuisha waklero, yani maaskofu, mapadri, mashemasi, pia watawa wa kike na wa kiume, waseminari na walelewa wa utawa. Hawa ni wanafunzi au wanaofanya utume nchini Italia. Mheshimiwa Rais, umoja huu ulianzishwa mnamo mwaka 1992 ukiwa unajulikana kwa jina la Umoja wa Wanafunzi wa Katoliki Tanzania Roma. Jina hili lilibadilishwa baadaye na kuwa Jumuiya wa Tanzania wa Katoliki Italia, ili kuwajumuisha baadhi ya wenzetu ambao wapo nje ya Roma kwa shughuli za kitume. Na kwa sasa katika jumuiya yetu tupo 285. Wako wengine wengi ambao bado hawajajiunga. Madhumuni ya jumuiya yetu ni pamoja na kufahamiana, kusaidiana, kutambua, kudumisha, kuhifadhi na kutetea utamaduni na hadhi ya Mtanzania, kuadhimisha pamoja ibada mbalimbali zilizopendekezwa na wanaumoja katika kusherehekea sikukuu za kitaifa za taifa letu la Tanzania na za kikanisa. Tuko hapa Roma na Italia kwa muda mfupi kusoma, kufanya utume kwenye taasisi mbalimbali na baadaye kurudi nyumbani. Washa mababa maaskofu wetu na wakuu wa mashirika ya kitawa wametutuma kuja kuongeza maarifa kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima. Kumbe sisi tukimaliza kilichotuleta tunarudi kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu. Tunawashukuru sana waasha maaskofu na wakuu wa mashirika kwa haya yote. Mheshimiwa Rais, tunaipongeza Wizara ya Mambo ya Nje, nchi za nje, kupitia kwa mabalozi wetu, yaani Mheshimiwa Balozi Hassan Idi Mwamweta, balozi wa Tanzania Vatikani, mwenye makazi Berlin, Balozi Mahmoud Thabiti Kombo Jecha, balozi wa Tanzania Italia, kwa ushirikiano mzuri na sisi pale tunapohitaji lolote kutoka ubalozini, kwa kweli tunalipata kwa wakati na kujisikia huru na wamoja kama Watanzania. Kwa namna ya pekee sana Balozi Kombo ameshirikiana nasi sana katika mikutano yetu, shughuli mbalimbali za kanisa kwa kiasi kikubwa. Hivyo niseme hongera sana na maafisa wote kwa ushirikiano. Tunazishukuru pia jumuiya mbalimbali za diaspora kwa ushirikiano wao na hasa kwa taarifa mbalimbali kuhusu uzalendo wetu na taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, hongera kwa kuwa mwanamke wa kwanza, mama wa kwanza Kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata pia kufika Vatican ni baraka sana. Lakini pia tunashukuru pia kwa baadhi ya diaspora, baadhi walipata pasipoti zao hapa kwenye ubalozi, kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana. Lakini pia kuitwa na rais katika hafla kama hii ni jambo la pekee na la upendo. Mimi ni mara ya kwanza naongea hata mbele ya rais. Ni heshima Mama Samia kutualika jumuiya ya Watanzania wa Katoliki na jumuiya nyingine basi kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa upendeleo huo. Mheshimiwa Rais, mama yetu, tunajivunia mahusiano mazuri na nchi mbalimbali hasa za Schengen, na hasa wanapotuona wanasema Watanzania ni watu wema na sio wazamiaji. Hili ni jambo jema na tunapaswa kumshukuru Mungu sana. Tunakupongeza kwa kuja kumwona Baba Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wa Vatikani na Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kuendelea kuitangaza nchi yetu hasa katika kwenye sekta ya utalii tunapokuwa hapa Italia, na zaidi sana kuliombea taifa letu linapojiandaa kuingia katika uchaguzi mkuu ili uweze kuwa wa amani, utulivu na mafanikio. Tunakuombea wewe na wote uliokuja nao safari njema kurudi nyumbani na kuendelea kuwatumikia wananchi kwa upendo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na Mungu atubariki sote tulioko hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Padri Emmanuel Tumaini, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Katoliki. Sasa naomba nimwalike Bwana Nsangu Kaguta, mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya risala fupi ya Kamati Kuu ya Diaspora Italia. Karibu sana.
Bismillah. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali na dini, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Italia, Mheshimiwa Hassan Mwamweta, Balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, viongozi wa jumuiya za Watanzania na kamati ya diaspora nchini Italia, maafisa wa ubalozi wa Tanzania nchini Italia na Ujerumani, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Niwasalimu kwa salamu maalum ya taifa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana jioni ya leo tukiwa wazima wa afya njema. Aidha, nichukue nafasi hii adhimu kwa niaba ya diaspora wa nchini Italia kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutualika leo katika hafla hii ya chakula cha jioni. Hii ni faraja kubwa sana kwetu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya diaspora na jumuiya za Watanzania nchini Italia, nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako ili kukutana nasi. Tunafahamu na majukumu mengi na mazito, lakini haya yote unayafanya kwa upendo wako kwetu na taifa la Tanzania kwa ujumla. Hapa mbele yako Mheshimiwa Rais, wapo diaspora wanaowakilisha jumuiya zetu za Watanzania ambazo zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii na kutambuliwa na ubalozi. Jumuiya hizi za Watanzania ni kutoka mikoa mbalimbali ya Italia ambazo ni jumuiya za Watanzania Roma, jumuiya ya Watanzania wa Katoliki Italia, jumuiya ya Watanzania Napoli, jumuiya ya Watanzania Genova, jumuiya ya Watanzania Centro Nord na jumuiya ya Watanzania Ascoli Piceno. Sambamba na jumuiya zetu, pia ipo kamati ya diaspora nchini Italia yenye viongozi na wajumbe kutoka kila jumuiya. Kwa heshima na taadhima, niwaombe viongozi na wajumbe wa kamati ya diaspora msimame hapo mlipo na mpunge mkono ili rais awaone. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, hii ni mara yetu ya kwanza kukutana nawe tangu uchukue dhamana hii kubwa ya kuongoza taifa letu. Hivyo basi, nasi tunapenda kwanza kukupa pole kwa tukio kubwa na zito lililotokea katika nchi yetu mwaka 2021 la kuondokewa na rais akiwa madarakani. Mungu amlaze mahali pema hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunafahamu haikuwa rahisi kwako, lakini ulituhakikishia kuwa nchi yetu iko na itaendelea kuwa salama na tulivu. Ulionyesha dunia jinsi gani nchi yetu ilivyokomaa kwenye uwanda mzima wa demokrasia. Tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kupiga hatua kiuchumi, kijamii, kiusalama na maendeleo endelevu. Uliposema kazi iendelee, kweli ulimaanisha kwa kuendeleza yale yote mazuri mlioyaanzisha kwenye serikali ya awamu ya tano. Kazi unazozifanya ni nyingi, tukianza kuzitaja hatuwezi kumaliza. Itoshe tu kusema asante sana. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tangu umeingia madarakani tumeona jitihada zako kubwa unazozifanya katika kuondoa kero na changamoto za diaspora za miaka mingi. Sera ya mambo ya nje ni kielelezo kikubwa cha jitihada hizo, kwani ndani ya hiyo sera kuna suala zima la diaspora. Aidha, umetushirikisha katika kuchangia maoni na mengi tuliyoyachangia tumeyasikia yakitajwa kuwa ndio yamo kwenye hadhi maalum inayokuja kwa diaspora. Pamoja na kwamba mchakato huo upo kwenye mchakato, kuna mambo tayari yamekwishaanza. Kwa mfano, ni ruhusa iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania ya kuruhusu Watanzania wenye uraia wa nje kuweza kufungua akaunti za akiba kwenye benki zetu za nyumbani kwa kutumia vitambulisho vya nje. Hii ni fursa kubwa sana kwa diaspora, lakini pia ni mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, vile vile tumeona zoezi la kutoa kadi za vitambulisho vya NIDA limeanza kwenye baadhi ya nchi. Tunashukuru sana. Haya yote tunafahamu si rahisi, lakini umekuwa ukiyafanya kwa upendo na kujali. Hapa Italia, Mheshimiwa Rais, na huko Ugiriki ambako ni moja ya maeneo ya uwakilishi ya ubalozi wa Tanzania nchini Italia, tulikuwa na tatizo kwa wenzetu wengi ambao walikuwa na changamoto ya pasipoti hizi mpya za kielektroniki kwa muda mrefu. Tutumie fursa hii mbele yako kwanza kuishukuru idara ya uhamiaji na serikali kwa ujumla kwa kutatua changamoto hiyo kwa asilimia kubwa. Ifahamike kuwa kati ya diaspora 143 waliofanyiwa mahojiano maalum na maafisa wa uhamiaji kutoka Tanzania bara na visiwani mapema mwaka 2023 nchini Italia na Ugiriki, kati yao 135 wamepata pasipoti zao hadi sasa. Changamoto. Mheshimiwa Rais, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tunafahamu lipo dawati maalum la diaspora na hapo yupo mkurugenzi wake. Jumuiya zetu zimeeleza masikitiko yake kuwa hakuna mawasiliano ya moja kwa moja na dawati hilo. Hivyo tunaomba mkurugenzi azitambue jumuiya za Watanzania kuwa na mawasiliano na viongozi wa jumuiya zetu ili kuweza kuzijua changamoto zao pamoja na kuwashirikisha diaspora kwenye mambo muhimu ya kitaifa. Pia kuwa na mikakati ya kuwashirikisha diaspora kwenye fursa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na maendeleo. Jumuiya za Watanzania, Mheshimiwa Rais, zimekuwa kiungo muhimu sana kati ya diaspora na ubalozi wetu. Hata hivyo, kazi ya uongozi wa jumuiya hizi ni za kujitolea kama ilivyo taasisi za kijamii. Nitumie nafasi hii mbele yako kuwapongeza sana viongozi wa jumuiya zetu kwa ushirikiano mkubwa wakati wote kunapotokea matukio makubwa ya furaha au huzuni. Changamoto kubwa ni pale inapotokea misiba. Ili kuweza kustiri marehemu wetu, inatulazimu kujitolea kama ilivyo desturi. Kwa kuwa imekuwa ni changamoto ya kudumu, tunaomba taasisi za kibenki na hasa shirika la bima la taifa bara na visiwani kuja na mpango wa bima za makundi ili hizi jumuiya zetu ziweze kuwa na bima ambayo itaweza kuchangia pindi inapotokea changamoto za misiba. Mheshimiwa Rais, kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaomba waangalie namna ya kutusaidia kuunda baraza la diaspora kupitia jumuiya za Watanzania duniani. Lengo ni kuwa na chombo kitakachotambulika na serikali na kuwa ndio mwamvuli wa jumuiya zetu na sauti moja ya diaspora. Miaka ya nyuma, diaspora kutoka nchi mbalimbali tuliunda chombo hicho ambacho kilitakiwa kuwa ndio mwamvuli wa jumuiya zetu za Watanzania duniani. Lakini tunasikitika waliopewa dhamana ya uongozi wa mpito kupitia mlezi wa wakati huo waliamua kujimilikisha taasisi hiyo baada ya muda wa mpito wa miaka miwili kuisha. Tunapenda ufahamu kuwa kwa sasa taasisi hiyo iliyosajiliwa nchini Sweden imekataliwa na haiwakilishi diaspora duniani. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kuna jitihada kubwa zinafanywa ili kushirikisha diaspora kwenye nyanja mbalimbali. Tunaleta ombi kwako, kama ilivyo kwenye makundi mengine yanayopata fursa ya uwakilishi kwenye bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vivyo hivyo ikikupendeza mama yetu, uangalie uwezekano wa diaspora kuwa na wawakilishi katika bunge hilo katika siku zijazo. Kwa miaka mingi Watanzania tunaoishi nje ya nchi tumeomba kupewa nafasi ya kushiriki na kutumia haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura pindi inapofika uchaguzi mkuu. Tuiombe serikali pamoja na bunge kuangalia uwezekano huo, ikizingatiwa kuwa wapo Watanzania wengi ambao hawajabadili uraia, hivyo wanao haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Rais, tumeona jitihada zako katika kuitambulisha Tanzania kimataifa katika sekta ya utalii, mpaka ukaamua kuingia wewe mwenyewe kuvaa uhusika katika filamu ya Royal Tour. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunakupongeza kwa kazi nzuri na ujasiri ambao tumeona matokeo yake chanya. Sisi diaspora tunaunga mkono jitihada hizo. Hivyo tunaona kuwa ipo haja ya serikali kupitia wizara zake husika kuangalia jinsi gani itaweza kuwashirikisha diaspora kutangaza utalii wa nchi yetu, kila mmoja kwa nafasi kwenye maeneo anapoishi. Ni imani yetu kuwa ipo ikiwa diaspora watashirikishwa kikamilifu, basi nchi yetu itapiga hatua kubwa kwenye kutangaza vivutio vya utalii wa nchi yetu. Tunafahamu kuwa pamoja na kazi kubwa inayofanywa katika kutangaza utalii, lakini bado tunaweza kufanya zaidi kupitia diaspora. Mheshimiwa Rais, lipo jambo ambalo lilikuwa ni ombi limetoka kwenye jumuiya zetu hapa hapa kwamba kila mwaka katika nchi ya Italy wanatoa nafasi za wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali. Nafasi hizi hutolewa kwa nchi nyingine zikiwemo za Afrika na Asia. Katika hili tunafurahi kwamba ubalozi wa Tanzania mjini Rome umeanza kulifanyia kazi. Tunafahamu nchi yetu ina mahusiano mazuri na Italy. Ni matarajio yetu kuwa juhudi za kibalozi zitazaa matunda ili ndugu zetu nao wapate fursa hii ambayo itasaidia kupunguza Tatizo la ajira na kuleta mchango mkubwa kwenye uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunamshukuru sana balozi wetu Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kwa kutushirikisha kwenye mambo mengi yenye tija kwetu. Amekuwa wa pekee sana, yeye na maafisa wake wote wamekuwa nasi bega kwa bega nyakati za furaha, ngumu na majonzi. Kwa kweli wanashiriki kwa hali na mali katika hili, tunawashukuru sana. Ni juzi tu Mheshimiwa Rais tumetoka kuaga mwili wa mpendwa wetu Lumumba Simba ambaye alifariki hapa Roma, na ubalozi umeshiriki kwa kikamilifu kwa kweli. Mheshimiwa Rais, mara kwa mara tumekuwa tukituma salamu kwako kupitia wasaidizi wako, tunaamini huwa zinakufikia, lakini leo tumebahatika kukupa salamu zetu mubashara. Tunapenda ujue kuwa sisi diaspora tunakuombea sana kwa Mungu akujalie afya njema, uzima, maisha marefu na akuzidishie busara na hekima aliyokujalia na akuwekee wepesi katika kuongoza taifa letu. Tunapenda ujue kuwa tunakupenda sana na tunakupenda sana mama yetu, na tupo pamoja na wewe, na utakapofika wakati na sisi shukrani zetu utaziona. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, nami naomba nimkabidhi Rais risala yetu ili haya tuliyoyasema akayatolee macho.
Shukran sana Bwana Nsangu Kaguta, huyo mwenyekiti wa kamati kuu ya diaspora Italia. Sasa naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba, kwa kutoa neno fupi na kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Rais, nimepokea maelekezo ya neno fupi, lakini kwa mwanasiasa ukisema neno fupi basi anasema tuombe Mungu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, mabalozi wetu, Balozi Kombo, Balozi Mwamweta, mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani Balozi Swaiba Mndeme, viongozi waandamizi serikalini, ndugu zetu mapadri, mashemasi, masista, watawa na viongozi wote, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, yangu mimi ni shukurani na pongezi. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kibali chake cha kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo jioni hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kukusafirisha salama wewe na ujumbe wako hadi ukafika hapa Roma. Pia tunakushukuru sana kwa mwaliko wako jioni hii ya leo. Shughuli hii ni wazo lako na ni kielelezo cha upendo na ukarimu wako. Kwa tunakushukuru sana kwa kutualika katika karamu hii. Mheshimiwa Rais, tukupongeze pia kwa ziara hii ambayo umefanya hapa Roma, hapa Vatican, na hasa kwa mwaliko ambao Baba Mtakatifu, kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, amekuletea uje umtembelee na ufanye naye mazungumzo. Mwaliko huo na haja ya yeye kufanya mazungumzo na wewe Ni kielelezo cha heshima kubwa ambayo yeye mwenyewe kama kiongozi wa waumini bilioni 1 na milioni 300 duniani, heshima kubwa alionayo kwako, lakini vile vile ni kielelezo cha utambuzi wa umuhimu wa sauti yako na uongozi wako katika masuala mbalimbali duniani. Mara ya mwisho kiongozi wa Tanzania ametembelea Vatican hapa miaka 17 iliyopita. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile ziara hii kwa namna ilivyopatikana kwa maana ya mwaliko, tangu mazungumzo na mpaka uthibitisho wa Baba Mtakatifu kukualika, imekuwa ni takriban wiki 4. Tarehe 28 Novemba ndipo mazungumzo ya ziara yalifanyika na kuanza, na tarehe 27 Disemba ndipo barua rasmi ya Baba Mtakatifu ilikuja kwako kwamba uje umtembelee. Kwa watu wanaofuatilia mambo ya Vatican na ratiba ya Baba Mtakatifu, ni mara chache sana ziara na mwaliko unathibitishwa katika kipindi kifupi namna hiyo. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukupongeza kwa hilo. Pia Mheshimiwa Rais, umeijengea heshima kubwa nchi yetu katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wetu. Na niseme tu, na nitaomba niwe mtovu wa nidhamu kwa kuiba muda kidogo, kuzungumza kidogo kuhusu hili. Sisi katika Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu wetu wa chama majuzi alirudia kwamba huwa tuna utamaduni ambapo kiongozi wetu, rais wetu, ambaye ni mwenyekiti wetu, inapofika wakati wa uchaguzi na ana nafasi ya kuenenda na kipindi cha pili, huwa wote tunakaa chini na yeye kama kielelezo cha umoja wetu na nguvu yetu anaenda mwenyewe. Sasa huo ni utamaduni wetu, lakini mimi ningependa kwenda zaidi. Mheshimiwa Rais, tukisema ni utamaduni wetu peke yake tunakupunja. Naomba niseme kwa nini. Mheshimiwa Rais, sababu ziko nyingi. Uliapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tarehe 19 Machi 2021 na uliingia kwenye nafasi hii katika mazingira ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, katika mazingira ya msiba mkubwa ambao uliwachanganya Watanzania wengi kwamba rais wao kipenzi chao aliondoka. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na wewe ukaapishwa siku mbili baada ya kutangaza msiba ule. Hakikuwa kipindi rahisi kama alivyogusia ndugu wa diaspora hapa. Ilihitaji mfariji, kuwafariji wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambapo walikuwa wamechanganyikiwa. Ilihitaji kauli za matumaini na vitendo vya matumaini. Ilihitaji mkono wa kuwaunganisha Watanzania katika kipindi hiki. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ilihitaji mfariji na wewe ulikuwa mfariji katika kipindi kigumu. Hilo peke yake, hata usipochanganya mambo mengine yoyote ambayo umeyafanya katika kipindi hiki, linatosha kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wetu mpaka 2010. Mheshimiwa Rais, vile vile nchi yetu haikuwahi kupata kiongozi wa mfanano wako, mwanamke Mzanzibari na wa muonekano wako. Kwa nchi yetu kuna watu wakikutazama kwenye picha na kwenye television walikuwa kidogo hawaelewi. Ni kweli tunajuana utamaduni wetu. Mheshimiwa Rais, kukawa na mashaka na maneno, ataweza, atamudu. Na hata changamoto za kawaida tu zilipojitokeza, Ambazo zingejitokeza wakati mwingine wowote zilionekana si tuliwaambia. Mheshimiwa Rais, ulimudu, ulikuwa na subira, uliyapokea, uliyavumilia, ulisubiri, na watu wote hawa uliwa prove wrong kwa uongozi wako. Hilo peke yake linatosha kufanya uendelee kuwa kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, vile vile uliingia madarakani katika kipindi ambapo kuna mambo yalikuwa yamepangwa na kiongozi aliyepita na yalikuwa yameamuliwa na yametolewa maamuzi, lakini wote tunajua yalihitaji mabadiliko. Mfano mmoja, swala la chanjo la ugonjwa wa uviko. Uliingia katika kipindi kifupi cha mwezi mmoja, ulifanya jambo sahihi la kubadilisha maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi kubadilishwa. Hilo lilihitaji ujasiri na sio watu wote wangeweza kufanya hivyo. Hilo peke yake, Mheshimiwa Rais, linatosha kwa sisi kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Iko mifano mingi ya mambo mengi. Mheshimiwa Rais, unafahamu ulichukua nafasi hii ukiwa makamu wa rais, na mimi nilipata bahati ya kuwa waziri katika ofisi yako ya makamu wa rais. Nafahamu jinsi baadhi ya watu pale mjini na ndani ya serikali walivyokuwa wanatuchukulia tulipokuwa katika ofisi ile. Hata salamu wengine zilikuwa zinagomba kwa sababu iliaminika hakuna unachoweza kuwapa. Mheshimiwa Rais, ulivyochukua nafasi, pamoja na kuwajua, uliwapa nafasi, uliwaamini kwa sababu nchi iliwahitaji na uliwahitaji wafanye kazi. Hilo Mheshimiwa Rais linahitaji busara ya hali ya juu na hekima ya hali ya juu. Na hilo peke yake, hata usipochanganya mengine, linatosha kwa sisi kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Sio swala la utamaduni peke yake, yapo mambo ya msingi. Mheshimiwa Rais, uliingia madarakani katika mazingira magumu kidogo ya kisiasa. Kulikuwa na mgawanyiko, tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi. Uchaguzi ulienda kwa namna ambayo ilitugawa, ndio ukweli wenyewe. Kuna watu walifungwa, kuna watu walinyang'anywa pesa, kuna watu waliharibiwa biashara zao. Mikutano ya hadhara ilizuiwa. Mheshimiwa Rais, ukaanzisha maridhiano ya kisiasa ambayo yalipelekea nafasi ya siasa kufunguka, watu kufanya mikutano, kusema wanayotaka kusema, watu wakafunguliwa, biashara zikafunguliwa, maisha yakaendelea. Ilihitaji moyo mkubwa wa ulezi wa nchi. Mheshimiwa Rais, mimi nafahamu hata ndani ya CCM kipindi unataka kusema mikutano iruhusiwe, kuna watu wa CCM walisema sasa mama anatupeleka wapi? Mbona tumeshawabana hawa watu? Wacha tuendelee kuwabana. Ulienda hata kinyume cha watu ndani ya chama chetu waliotaka tuendelee kubana, lakini uliamini kwamba nchi ni kubwa zaidi kuliko hivi vitu vidogodogo. Mikutano iliruhusiwa, wamefanya, wamesema, yote yameisha na maisha yanaendelea. Mheshimiwa Rais, hili jambo lilihitaji moyo mkubwa sana wa ulezi wa nchi. Hii peke yake pia ni sababu, hata usipochanganya mambo mengine, ya kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ulichukua uongozi wa nchi wakati hali ya mahusiano ya nchi yetu na dunia na nchi nyingine yakiwa chini kabisa. Watu walikuwa hawaji na sisi hatutoki. Mheshimiwa Rais, umerejesha heshima nchi yetu. Muda unaoombwa wewe kwenda duniani, ungekuwa unapokea maombi yote, ungekuwa hukai ndani ya nchi hata wiki moja. Na wageni wengi wanakuja ndani ya nchi yetu. Umerejesha heshima ya nchi yetu. Hili lilihitaji maarifa ya hali ya juu, na hili peke yake linatosha kusema kwamba unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Rais, ulichukua uongozi wa nchi yetu wakati hali ya uchumi wetu ikiwa imedorora, uwekezaji ukiwa umeshuka, makusanyo yakiwa chini. Mwaka 2020 mtaji uliokuja kuwekezwa nchini ulikuwa dola bilioni 1. Mwaka jana 2023 mtaji ulioingizwa na kuwekezwa nchini ni dola bilioni 5.6. Kodi na kazi zilizotokana na uwekezaji huu zimenufaisha nchi yetu. Makusanyo yaliyoongezeka yamewezesha miradi ifanyike, huduma za jamii zifanyike. Hili lilihitaji akili kubwa na maarifa makubwa. Mheshimiwa Rais, hili pia peke yake usipochanganya na mambo mengine linatosha kusema kwamba unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu baada ya 2025. Mheshimiwa Rais, ulipokea miradi ya kimkakati ya gharama kubwa: reli, bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa ndege, mradi wa Busisi, mabarabara ambayo yalihitaji fedha nyingi na usimamizi bora zaidi. Lakini wakati huo ulihitajika kupeleka huduma za kijamii, afya, elimu bure na kadhalika. Uliweza kuyafanya yote, hakuna mradi uliosimama, mingine inakaribia kukamilika, umeanzisha mipya, kazi vijijini zinaendelea. Mheshimiwa Rais, hii ilihitaji maarifa makubwa na hii peke yake inaweza kusema kwamba unaendelea kustahili kuwa kiongozi wa nchi yetu. Nimalize mawili ya mwisho. Mheshimiwa Rais, nguzo kuu na sifa kuu ya nchi yetu: amani, umoja, usalama, utulivu, mshikamano. Bila haya hakuna chochote. Mheshimiwa Rais, na sehemu ya kiapo chako ilikuwa ni kudumisha umoja wa nchi yetu. Katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wetu, nchi imekuwa na amani, imekuwa na usalama, imekuwa na utulivu. Umeamuru majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kulinda mipaka yetu, kulinda amani yetu. Mheshimiwa Rais, kazi hii pia ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchi umeifanya vizuri na unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, yamefika 10 haya. Mheshimiwa Rais, la 10 na mwisho. Katika sehemu ambayo kuna siasa, hakuna sehemu ambapo kuna siasa zaidi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hasa ukiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kiini cha siasa. CCM ni kokoro linabeba watu wa aina zote, na kuwaongoza watu hawa katika umoja wao, utulivu wao na kuweza kumanage ile siasa ya ndani ya chama inahitaji maarifa makubwa sana, kwa sababu tumo wengi mle ndani, kila mmoja ana mambo yake na kuna maneno mengi kweli kwenye CCM. Mheshimiwa Rais, umeyapokea tunayosemana ndani ya CCM, ya uongo umeyapuuza, ya kweli umeyafanyia kazi, hata mengine ya kweli pia umeyapuuza vile vile. Ulezi wako na uvumilivu wako wa maneno maneno na siasa ndani ya CCM umewezesha kuwe na utulivu kwenye chama chetu na umekisimamia kiendelee kuongoza nchi yetu na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Rais, sisi wengine pia ni wahanga wa maneno ndani ya CCM. Na wewe kama rais wetu umekuwa mlezi, umetuvumilia, umetupa nafasi ya pili na ya tatu. Tusingesimama hapa mbele yako na mbele ya hadhara hii bila uvumilivu wako, bila ulezi wako. Mheshimiwa Rais, nitatoa mfano majuzi wakati unaenda kumweka wakfu kumuingiza kazini Askofu Malasusa. Nilikupigia simu siku tatu kabla kuambia Mheshimiwa Rais, una ziara ya Norway. Wenzetu wa Norway wamesisitiza watangaze ile ziara sasa hivi. Badala ya kutangaza, sisi ziara huwa tunatangaza kama siku 10 au wiki 2 kabla.
Wao wanataka watangaze mwezi mzima. Kwa hiyo sasa wakitangaza, maana yake sisi itabidi tuende kinyume na taratibu yetu na sisi tutangaze mapema ili isiende kwenye umma wa Tanzania kwamba rais anaenda Norway, iliyotangaza ni serikali ya Norway na sisi tuko kimya. Wakaniambia waziri, endelea, tangaza. Mheshimiwa Rais, nimetangaza. Bahati mbaya ndo siku unamweka Malasusa wakfu. Hayo maneno yaliyotoka, huyu anataka kumfunika rais wake, anafanyaje tukio siku hiyo hiyo? Lakini kumbe ulinipa ruhusa, uliyasikia, uliyavumilia. Kwa hiyo umetulea na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nimalize kwa kunivumilia niyaseme haya niliyoyasema, lakini leo nitalala vizuri kwa sababu nimeyasema. Asante sana, na kwa heshima na taadhima kubwa ninayo heshima ya kukaribisha uzungumze. Asante sana.
Yes. Tukae, karibuni tukae. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru. Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, Ndugu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi Malweni Nchimbi, washauri wa Rais Mheshimiwa Lukuvi, usimama wako, Mheshimiwa Sophia Mjema na Mheshimiwa Muyungi. Tambue pia uwepo wa Bwana Siwa wetu, waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo wa Italy na Mheshimiwa Hassan Mwamweta wa Ujerumani na Vatican, Ujerumani na Vatican. Asante. Viongozi wa serikali mbalimbali mliopo hapa nasi, viongozi na wanafunzi wa dini mliopo hapa nasi, viongozi wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi Italia na Vatican na maeneo mengine, Bwana Padre Emmanuel Tumaini na Bwana Nsangu Kaguta, wawakilishi wa diaspora wa Tanzania mliopo nasi, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, nianze kumshukuru Mungu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu tujalia kufika Italy kwa salama. Tumeanza kazi, lakini kazi kubwa ipo kesho iliyonileta ya kwenda kumuona Pope Francis kwa mwaliko wake. Lakini nikimaliza kazi hiyo basi nitaomba niwaage nielekee mbele kwa kazi. Baada ya shukrani hizo, niwashukuru wanadiaspora wa Italy kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mapokezi. Jana nilipokewa na wengi tu na vijukuu vingi tu, leo siwaoni wajukuu zangu. Na kawaida siku kama hii napiga picha na wajukuu wangu wote. Sasa leo mmenibania, mmewaficha, lakini walinipokea vizuri wajukuu, nashukuru, asante. Nishukuru sana wizara na ubalozi zote mbili kwa kuniwezesha kukutana na kuzungumza na ndugu zangu mliopo hapa Italy. Nashukuru pia kwa risala zenu na kwa maneno yenu ya ukaribisho. Nafurahi kusikia kwamba ingawa mpo ughaibuni, lakini mnadumisha umoja na kwamba mabalozi wenu wamekuwa karibu nanyi. Asanteni sana.
Ndugu zangu, kama mnavyojua, jana tulipata msiba mzito nyumbani. Tumeondokewa na aliyekuwa waziri mkuu wetu Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa niwaombe tusimame kwa dakika moja, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe malazi mema. Mwanga wa milele mwangazie, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Ndugu zangu, Vatican na Kanisa Katoliki ni wadau wetu muhimu katika maendeleo. Imekuwa hivyo tangu tulipopata uhuru hadi sasa. Tunakwenda nao vizuri. Viongozi wa Vatican na Tanzania wamekutana kwa nyakati tofauti, ikiwemo ziara ya Papa John Paul wa pili nchini Tanzania mwaka 1990 na ziara ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2007. Kwa bahati nzuri, ziara ile ya Rais Kikwete 2007 nami nilikuwemo kama waziri. Kwa hiyo leo narudia nikiwa mkuu wa nchi. Hivyo nimekuja kufanya ziara ya kitaifa kwa mwaliko wa Papa Francis. Nikiwa ziarani pia nitapata fursa kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin ambaye ni waziri mkuu wa pale Vatican. Nitamfikishia Papa salamu za heri toka kwa Watanzania. Tazungumza pia mahusiano kati ya Tanzania na Vatican ambao unagusa maeneo mengi muhimu kwa ustawi wa watu wetu, maeneo ya elimu, afya, mazingira, maji na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba Vatican ilikuwa na inaweza kuwa, inaendelea kuwa, kutoa mchango mkubwa kwa Tanzania. Pamoja na hayo, wakati wa ziara hii nimeona nitumie fursa hii pia kukutana nanyi wana diaspora, tupate kuwasikiliza na nyinyi mpate kutusikiliza. Nitumie fursa hii sasa kuwapa taarifa kidogo ya yanayoendelea nyumbani. La kwanza ni ile nililolitanguliza kwamba jana tulipata msiba mkubwa na shughuli za kumsiri mwenzetu zinaendelea, nasi tulio safarini tutawahi kurudi kwenda kwenye mazishi. Lakini pia niseme nchi yetu iko salama. Tunaendelea kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa kama mambo mengi aliyoyasema mwanangu Mheshimiwa Januari, yote yanatekelezeka kwa sababu nyumbani kuna umoja, usalama, utulivu na umoja wa kitaifa. Kuhusu siasa, tunaendelea kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuhamasisha siasa za kistaarabu na zinazolenga kuleta maendeleo ya watu. Tunasisitiza kustahamiliana na kuzingatia sheria ili siasa zetu kisiwe chanzo cha mitafaruku au machafuko. Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tunawaambia ingieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda we mpaka wakichoka wanakokwenda, wanafika wanafanya yao, haya tawanyikeni, wanatawanyika. Wanaotaka sio kufanyaje, tunawaruhusu. Mtu anatamani kusema, tunaambia kiwanja hichi hapa, jukwaa hili hapa. Anasema we, akimaliza yashuka baba, nenda zako, anaenda zake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa uhuru kwa watu kufanya siasa zao. Kuna yale mazoea ya muda mrefu ya siasa za madaraka, kupakana matope na kuzushiana kama zilivyosemwa hapa. Bado zipo, hatukatai, bado zipo, na nadhani mnazisikia watu fulani wakisimama hivyo, lakini tunaendelea kumanage. Mbali ya hayo, Tunaendelea kutoa uongozi katika mrengo wetu wa kujenga siasa za kistaarabu, za kujenga hoja na zinazolenga kuleta uwajibikaji na sera mbadala kwa ustawi wa taifa letu. Na tusitegemee vingine vyovyote vile zaidi. Sababu taifa sasa hivi lina mama. Na mama kazi yake ni nini? Kulea, si ndio? Mama kazi yake kustahamili. Mama kazi yake kuhakikisha nyumba ina usalama, si ndio? Kwa hiyo mama yuko kwenye nafasi ya juu ya taifa, tegemee taifa liendelee kutulia zaidi. Jitihada zetu za kuimarisha misingi ya utawala na sheria zinaendelea kutambulika kote ulimwenguni. Mwaka jana tulipata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 20, yani mwaka jana, na mwaka huu 2024 tutakuwa wenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sheria ya Jumuiya ya Madola. Sasa nchi zinazofuatwa kufanya mikutano hiyo ni zile nchi ambazo zinafuata utawala wa sheria, utawala bora na ina observe haki za watu au haki za binadamu. Kiuchumi, nchi yetu inazidi kufunguka, biashara zinaimarika na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila bugudha. Licha ya madhara ya COVID-19, kupanda kwa bei ya mafuta kutokana na vita ya Ukraine na Urusi, bado nchini kwenu Tanzania tumeweza kudhibiti mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei unakwenda unapanda unashuka, unakwenda unashuka, unapanda, unapanda pale ambapo tumevuna muda mrefu, mavuno yamekwisha, bei za vyakula zinapanda. Tukivuna bei za vyakula zinakuwa stable. Lakini tulijipangia kwenye malengo yetu ya maendeleo tusizidi 5% ya inflation, lakini mpaka sasa tuko 3.6%, na hiyo ni kwa sababu mafuta yanapanda, COVID na nini, tuko 3.6. Lakini huko nyuma tulikuwa chini zaidi. Kuna wakati tulifika 4, tumefanya kazi tumeirudisha. Lengo ni kuto kufika ile 5 tuliojipangia, tunataka tusifike. Kwa hiyo tunaendelea kucontrol. Deni letu la nje limeendelea kuwa himilivu. Uwiano wa deni letu kwa GDP ni 35.6%, ingawa tuna fursa mpaka 50% kuchukua mikopo na kufanya maendeleo ndani. Lakini tumesema hatutazidi 35 point mpaka 40 iwe mwisho hapo. Lakini tunajitahidi hata 40 tusifike, ili tuwe na uhimilivu mkubwa wa madeni yetu ya taifa. Hata hivyo, tunaendelea kutoa kipaumbele kwa mikopo ambayo ina masharti nafuu. Tunajitahidi sana tusichukue mikopo ya kibiashara, na kama tukichukua ni portion ndogo, lakini mingi iwe ni concession loans, zile loans zenye masharti nafuu na ni za muda mrefu, ambao ukichukua leo unatakiwa ulipe miaka 10 mbele huko. Ndio tunachukua. Na tunachukua tukijua kwamba tunachukua mkopo, tunawekeza. Mkopo utalipwa na mradi tuliouwekeza. Kwamba miradi ile tunayoiwekeza, kwa mfano reli, kujenga mabandari, kujenga mameli na mambo mengine, yatakuja kulipa ule mkopo baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio system yetu ya kuchukua mikopo. Lakini sekta yetu ya utalii inaendelea kushamiri, na hapa tuwashukuru sana Wataliana, ndio walikuwa volunteers wa mwanzo kufanya utalii Tanzania na hasa kule Zanzibar. Lakini sasa Tanzania iko well known ulimwengu mzima. Watalii wa nchi zote wanakuja. Juzi nilikuwa na rais wa Poland na takwimu zilikuwa zinaonyesha kwa mwaka Disemba kuingia Januari watalii 6,000 mwezi huo wa Disemba Januari kutoka Poland peke yake. Kwa hiyo watalii wengi wanakuja na tumepita yale malengo ambayo tulijiwekea. Kwa makisio tunasema utalii angalau kwa mwaka uliopita uliingizia nchi yetu dola bilioni 3.22. Kwa hiyo ina maana tunaendelea kukua na tukifanya vizuri tutakuwa zaidi. Lakini sekta ya madini nayo inaendelea kuimarika.
Habari njema ni kwamba tofauti na ilivyozoeleka, kwa sasa wachimbaji wadogo wanatoa mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta ya madini. Tumewarasimisha, tumewapatia mashine, mitambo ya kuchimbia madini, lakini tunawapelekea umeme kwenye maeneo yao wanayochimba. Kwa uchimbaji umekuwa rahisi kwao na wanachangia sana sasa kwenye pato la taifa. Tathmini ya awali kuhusu utekelezaji wa dira ya maendeleo, dira yetu ile ya maendeleo, inatuonesha kwamba licha ya uchumi kukua na kuimarika kwa ustawi wa watu, sekta zinazokuwa kwa kasi nchini hazikuwa zile sekta ambazo zingewezesha ukuaji uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Yaani uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja, zile sekta hazikutuonesha kukua sana, lakini hazikutuonesha kukua sana kwa sababu ukichukua vigezo vya uchumi kama vinavyojulikana duniani, hatukukua kwenye target tuliyoipanga kwa miaka ile 25 ya nyuma, lakini tumekuwa. Kwa nini hatukufika? Hatukufika kwa sababu tumefanya kazi kubwa kwenye sekta isiyo rasmi, sekta ya wananchi mmoja mmoja, lakini michango yao haijachukuliwa katika takwimu zetu za kiuchumi. Kwa hiyo tunaonesha hatukukua, lakini kama tungechukua na michango ya informal sector, tungeformalize informal sector, takwimu zetu zikawa zinagusa kule chini, tungeonekana kukua kwa kiwango tulichojipangia. Lakini kwa ujumla tumekuwa kwenye dira tunayoimaliza 2025. Sekta nyingi, malengo mengi yameonekana tumeafikia target, na kuna sekta kama za afya na elimu tumepita kidogo zile target zetu. Kwa hiyo dira yetu imekwenda vizuri, lakini dira yetu inamalizika mwakani ya miaka 25 iliyopita, na sasa tunaandika mpya ya miaka 25 ijayo hadi kufikia 2050, na shughuli za kuwashirikisha watu na wadau mbalimbali tayari zimeanza katika uandikaji wa dira. Kwenye uwekezaji tumekuwa vizuri. Kwa mfano, kufikia Disemba mwaka jana, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimesajili miradi mikubwa 526 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.6 kama alivyosema waziri. Lakini kati ya miradi hii kuna miradi mingine kama 50 na 55, 56 imefanya upanuzi wa miradi yao. Hiyo ina maana wawekezaji waliotangulia mwanzo wana imani na Tanzania, wameongeza mahitaji katika miradi yao na wamefanya upanuzi. Kwa hiyo hilo nalo linatupa faraja kwamba nchi yetu iko vizuri. Kwa upande wa huduma za jamii, tunaendelea kufanya maboresho makubwa kwenye sekta zote za huduma za jamii kama vile elimu, maji, umeme na afya. Kwenye maji mpaka mwaka 2020 coverage yetu ilikuwa asilimia 74 kwa Tanzania nzima, lakini tunavyozungumza leo tuko kwenye asilimia 84, 85. Ilani inatuelekeza tukifika mwakani mijini tufike asilimia 90 na vijijini asilimia 85. Kwa tunakwenda kufika hiyo target au kuzidi kidogo kidogo sana. Kwa upande wa afya, sasa hivi mashine utakayopimwa nayo ya vipimo, utakayopimwa nayo Italy, Marekani, Uingereza, mashine hiyo hiyo utapimwa nayo Tanzania. Na tena kwenye ngazi za mikoa na wilaya, acha zile hospitali kubwa za rufaa. Tumeboresha kweli kweli sekta yetu ya afya kiasi ambacho Tanzania sasa tunapasua vifua kufanya matibabu ya moyo, tunapasua vichwa, tunafanya operation nyingi, tunatibu wale watoto ambao ni sikla, tunatibu kabisa kwa kupandikiza bone marrow, jambo ambalo sio rahisi, ni very specialized profession sisi tunafanya Tanzania. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya nayo tunakwenda vizuri. Upande wa elimu na yenyewe tunakwenda vizuri. Shule za msingi Ukiiona shule ya msingi ya kijijini leo Tanzania, kwa wale mliondoka miaka inayofika 7-8 huko nyuma, ukiona shule ya msingi leo kijijini leo ni sawa sawa na shule sijui uliyoiacha wapi Tanzania. Pengine Tanzania haikuwa nzuri kama ilivyo leo shule ya msingi kijijini. Kwa hiyo msingi, sekondari, vyuo tunajitahidi. Mikopo kwa wanafunzi wanaokwenda elimu ya juu tumetanua. Zamani tulikuwa tunatoa kwa degree level universities, sasa hivi tumekwenda mpaka hizi vyuo vya VETA, vocational training, diploma level, wote wanapata mikopo. Kwa hiyo tumejitahidi vijana wetu wapate elimu ya kutosha ili tuwe na manpower ambayo imeelimika, tuweze kuitumia vyema ndani, lakini pia itumike vyema nje. Lakini pia tunaboresha sera ya elimu, tunabadilisha. Tumegundua kwamba elimu yetu inamfanya mtoto atoke chuo au form 6 bado hawezi, elimu aliyoipata miaka yote haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo tunaboresha sasa, badala ya kuwa tu formal stream of education, sasa hivi tunafanya skills development. Tuna impart skills kwenye wanafunzi mapema iwezekanavyo ili akitoka aweze kujisaidia. Kwa hiyo tunabadilisha syllabus, tumeshabadilisha. Nadhani tunaanza implementation mwaka huu kuanza hiyo syllabus mpya za elimu. Tuna special scholarship inaitwa Samia Scholarship, na hii ni kwa ajili ya wale intelligent students kwenye science subjects wanaofanya vizuri sana kwenye science subjects, basi wanapata hii scholarship kwenda vyuo vikuu, na tunawasomesha mpaka wanatimiza level ambayo mtu anataka kufikia. Kama anamaliza degree anataka kwenda kwenye masters, tutamsponsor. Amemaliza anataka kuunganisha PhD, tunamsponsor. Lengo ni kuzalisha wataalamu wa sayansi watakao kuja kufanya kazi nyumbani kwa uzalendo mkubwa. Ndugu zangu, nyumbani pia tunaendelea na mageuzi mbalimbali yenye lengo la kuongeza ufanisi. Kwa mfano, tumeunda ofisi ya naibu waziri serikali, tumeongeza mambo, lakini tumerudisha tume ya mipango. Tumerudisha tume ya mipango kwa sababu tulikuwa tunaona serikali inaendeshwa lakini uncoordinated. Hakuna wakatikati anaweza kuangalia huyu na huyu na huyu akawa coordinate. Kwa hiyo tunahisi tume ya mipango inaweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna mambo mengine, tumeanzisha Wizara ya Mipango na Uwekezaji ambayo tume ya mipango ndio iko hapo. Na sasa uwekezaji kwa sababu tumeuweka na mipango, tumeondosha ule urasimu wa wawekezaji kuzungushwa na nini. Sasa hivi akifika kwenye Wizara ya Uwekezaji anahudumiwa haraka, miradi inakuwa registered, kazi inaendelea. Na ndio maana tumeweza kuongeza miradi mingi zaidi katika miaka miwili hii. Katika kuimarisha utendaji wa mashirika ya umma, tumeangalia mashirika yetu ya umma. Mashirika yetu yalikuwa zaidi yanachukua serikalini, lakini yenyewe hayarudishi serikalini. Ni mashirika ambayo hayakuwa yakifanya faida. Kwa hiyo tumeyasoma moja moja, tumeyafanyia examination moja moja na tumejua status zao. Kwa kuna mashirika tunayaunganisha like 16 of them tunayaunganisha, lakini yapo ambayo tunayafuta kabisa kwamba yamepitwa na wakati au kazi zao sasa hazina umuhimu mkubwa. Kwa hiyo kwenye mashirika huko nako tunarekebisha hivyo, lakini mbali ya mashirika tumeimarisha ofisi ya msajili wa hazina ambaye yeye ndio atasimamia hayo mashirika ambayo tunayarekebisha. Tunajua tukifanya hivyo mashirika yatazalisha na serikali inakwenda kupokea kutoka kwenye mashirika badala ya mashirika kula kutoka kwenye serikali. Pamoja na hayo, katika lengo letu la kuimarisha utawala bora na kuhakikisha kwamba tunaishi kwenye utawala wa sheria, mwaka jana tuliunda kamati moja, kamati ya mfumo wa haki jinai, na tukataka wachunguze sekta zote zinazoshughulika na haki jinai Na waone mapungufu yako wapi na nini cha kurekebisha. Wameleta ripoti yao, tumeanza kuifanyia kazi na kazi inaendelea. Sasa Tanzania tumekuwa kwenye good governance kutoka nafasi tuliyokuwa huko chini kwenye assessment za kimataifa tumepanda kidogo kwa sababu ya kazi hii, na kwamba yale yaliyoonekana tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo imetuweka pahali pazuri. Lakini mbali na hayo, mnavyosema waziri, tumeitizama kwa vizuri, tumeiweka kwenye microscope Wizara ya Mambo ya Nje. Tunaiangalia kwa vizuri sana. Tumebadilisha policy, sera ya mambo ya nje, bado kazi inaendelea, lakini na structure ya wizara, structure za balozi zetu tunaangalia, study itatuambia nini, alafu tutaona sasa jinsi ya kuiweka vizuri mambo ya nje. Lakini katika kufanya yote hayo tumekuja na falsafa ya R4. R4, falsafa hii maana yake nini? Maana yake reconciliation. Kama tulikerana, tukaudhiana huko nyuma, tukapigana, tukasukumana, sasa tukae tuzungumze, tuelewane, tuseme let bygone be bygone, tunaanza hapa upya. Lakini pia resilience ndio hayo, let bygone be bygone, kuvumiliana, kustahamiliana. Tukifika hapo tunafanyaje? Tunaleta reforms ndani ya nchi yetu na tuna rebuild taifa letu. Hizo ndizo R4 tunazozifanyia kazi, na ndio haya mnayoyaona sasa ni kwa sababu ya R4. Tunataka kuandamana, nendeni. Tunataka kusema, semeni. Tunataka sijui kufanya, fanyeni. Hakuna anonyukuliwa, hakuna anopigwa kibao, hakuna anosukumwa. Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo R4 zinaendelea kufanya kazi, na hii sio tu peke yake kwenye siasa, hata kwenye serikali. Na ndio hayo mabadiliko ya mashirika ya umma sasa, mabadiliko tunayoyafanya na mabadiliko mengine tunayoendesha kwenye serikali yatafuata hii falsafa ya hizi R zetu nne. Kwa ujumla tumefanya mengi kuleta ufanisi zaidi, lakini nimegusia hapa machache tu ambayo nilihisi muweze kuyajua. Lakini kwa kusema hayo haina maana kwamba nyumbani hakuna changamoto, hapana. Zipo na tunaendelea kuzifanyia kazi, tunaendelea kukabiliana nazo. Miongoni mwa changamoto ambalo mpaka huku mnalijua, nilikuwa nabadilishana mawazo na mwenyekiti Emmanuel, kumbe yuko very conversant na tatizo la shida ya umeme nyumbani. Kaniambia kwa mfano upungufu wa umeme nyumbani, nikamwambia kweli. Na kwa nini tuna upungufu wa umeme? Tuna upungufu wa umeme kwa sababu kwa muda mrefu vituo vyetu vya umeme, mitambo yetu hatukuwa tumeifanyia maintenance, haikuwa imefanyiwa. Lakini pili, uwekezaji na matumizi ya umeme majumbani umezidi mno. Tumefanya mradi wa rural electrification, tumesambaza umeme vijijini huko na vitongoji. Sasa matumizi ya umeme yamekuwa, lakini vyanzo ni vile vile, hatujaongeza. Tumeongeza vyanzo kidogo pale Kinyerezi kwa umeme wa gesi, lakini uwekezaji nao ni mkubwa mno. Pamoja na kwamba tuna provide gas kwa viwanda, lakini bado vingi vinatumia umeme. Kwa hiyo tunafanya kazi ya kusukuma gesi zaidi iende viwandani, lakini kuzalisha umeme zaidi. Sasa tatizo hili linakwenda kupata suluhu yake, sio suluhu mimi, suluhu ya umeme, nadhani kwenye mwezi wa 4 mwaka huu, kwa sababu kwenye lile bwawa ambalo tunatarajia lingezalisha megawatts 2115 tunakwenda kuzalisha megawatts kama 500 470 kwenye mwezi wa 4. Lile bwawa litaendeshwa na motors 9, turbine 9 zitatoa umeme. Tunakwenda kuwasha 2. Mwezi wa 4 2 zitakuwa zinawaka na kila moja inakwenda kutoa megawatts kama 250 na. Kwa hiyo tunategemea megawatts 470 mpaka 500 zitakwenda kuingia kwenye gridi ya taifa na kupunguza sasa ule changamoto ya umeme. Kwa hiyo kwenye umeme solution inakwenda kupatikana. Lakini pia tulikumbwa na tatizo la kupanda kwa bei za mafuta.
Kutokana na vita vya kwa wenzetu huko, wanasema wakipigana nani ndio nyasi zinaumia. Mafahari wawili wakipigana nyasi zinaumia. Sasa nyasi ndio akina sisi huku, wale kule wanapigana, si huku tunaumia. Mafuta yanapanda bei, nini kinapanda bei. Lakini sasa tumeweza angalau kwa kipindi kile kigumu kabisa, serikali kwa inatoa ruzuku ya 100 billion kila mwezi kushusha bei ya mafuta. Kwa hiyo pamoja na kelele zote, nadhani diaspora nyinyi mnapenda sana kuangalia yanayotokea nyumbani au ndani ya East Africa. Nadhani mnawasikia wenzenu wa Kenya wanavyopiga kelele, lakini Tanzania kwetu kuko kimya, na Wakenya wanachukua mafuta kutoka Tanzania. Nakumbuka nimeona clip moja anasema huyu Ruto amuulize Samia mafuta anatoa wapi? Kama anatoa jasho inatoa mafuta, na yeye atoe jasho inatoa mafuta. Kwa hiyo hiyo ndio kwa sababu tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha bei hazileti inflation kubwa ndani ya nchi. Jengine lililotukumba ni mvua za wastani wa juu ambazo mwanzoni mwanzoni pale imeleta balaa kubwa, catastrophe kule Hanang, lakini Mungu ametusaidia wenyewe tumeweza kulifanyia kazi lile tatizo na kutoa msaada unaotakiwa kwa wananchi. Na wakati ule umoja wa kitaifa ndio ulionekana, kwa sababu sote, serikali, sekta binafsi, taasisi za dini, everybody alikuweko hapo, michango, vyakula, magodoro, kila kitu. Kwa hiyo tumefanya wenyewe bila kupata msaada wa nje. Kwa hiyo tuko nao, tuliwaahidi kuwajengea nyumba 100, tayari mpango umeanza na tunakwenda vizuri. Sasa tumuombe Mungu asituoneshe mengine. Baada ya lile tumepokea, tunasema Mungu asante, Mungu atunusuru asituletee mengine. Tuna tatizo jingine la, kama mnasikia jamaa zenu wanalalamika huko, upungufu wa sukari, ambalo nalo limeletwa kutokana na mvua kuwa kubwa. Unajua mvua zikiwa kubwa hatuwezi kuvuna miwa, hatuwezi kuzalisha sukari. Lakini kuna viwanda tele vingi chungu mzima nyumbani ambavyo tusingetegemea tungekuwa na upungufu wa sukari kipindi hiki. Mwaka 2020 nadhani tulikuwa na gap sugar ya ngapi, waziri wa kilimo? Tani 100,000? 132,000. Lakini tumeweza kuvutia uwekezaji wa viwanda kwa watu wa ndani na nje. Mpaka mwaka jana tuna gap ya 20,000 tons kutoka 132,000. Kwa hiyo mwaka huu tulitegemea tusingekuwa na gap kabisa ya sukari, lakini mvua imeturudisha nyuma, viwanda vimeshinda kuzalisha, na kwa hiyo tumekuwa na upungufu wa sukari. Kelele zimepigwa mbili tatu, lakini tayari sukari imeanza kuingia nchini na imeanza kusambazwa, tatizo litakuwa hakuna. Changamoto nyingine tunakumbana nayo ni tatizo la ajira kwa vijana wetu, tatizo la ulimwengu. Kila mtu analia mama yangu. Tanzania tuna tatizo kubwa la ajira. Kwa hiyo na lenyewe tunalifanyia kazi moja, kama nilivyosema, tunajigeuza sasa kutoa elimu ujuzi badala ya kutoa elimu general. Watu tukuwa na elimu, lakini tunatoa elimu ujuzi. Tumejenga VETA nyingi sana. Sasa hivi tuna mradi wa kujenga VETA 64 nchi nzima plus zile zilizokuwepo. Kwa hiyo vijana wetu watapata kuingia huko, na uzuri ni kwamba tunawasomesha kwa mikopo, watakopa wajisomeshe, wakiajiriwa wakijiajiri watarudisha, lakini wengi sana watapata kusoma. Lakini jengine ni kwamba tumeangalia tukaona sekta ambayo inaweza ikatoa ajira kubwa ni sekta ya kilimo. Kilimo kwenye kilimo chenyewe cha mazao, lakini kilimo kwenye ufugaji, kilimo kwenye uvuvi. Tumekuja na mpango unaitwa Build a Better Tomorrow for Youth, na huu mpango Kwa upande wa kilimo, tunatengeneza mashamba makubwa, tunasomesha vijana, wakitoka tunakata ardhi, kila kijana anapata ekari 10 10, waziri wa kilimo, 5 mpaka 10, lakini maximum 10. Tunamkatia kijana na tunawapanga kwa zone. Kuna zone wanazalisha zabibu, tufanye mivinyo mingi, tuuze michuzi huku Italy kuna kufanywa mivinyo mingi. Lakini kuna zone ambayo wanazalisha alizeti, tuzalishe mafuta ya kula. Kuna zone wanazalisha mahindi, wengine watazalisha ngano. Tumewapanga vijana kwenye hivyo. So loti ya kwanza about vijana 812 wamehitimu, tumewapeleka JKU, JKT, wamefundwa huko, tumewaingiza kwenye masomo ya kilimo mwaka mzima, wamemaliza. Sasa tayari tumeshakatia plot, na kwenye plots tumefanya plots zote ziko irrigated, na humo ndani kuna vijumba vyao vya kuishi. Tunafanya hivyo ili vijana wavutike kwenye sekta ya kilimo. Kwa upande wa uvuvi na kwenyewe ni tuna supply maboti, lakini pia tunawajengea vizimba vya uvuvi pamoja na kuwafundisha namna mbinu mpya za uvuvi. Lakini pia kwenye mifugo na kwenyewe tumeanza na fattening. Tumewafanya vijana kwa sababu Tanzania sasa tuna viwanda vya nyama havipungui 6. Raw material ndio shida. Wenye viwanda wanashindana huko, kama ni upande wa Arusha kwenda kushindana huko kwa Wamasai, kufukuzana kutafuta ng'ombe, na ng'ombe wale mnawajua. Rais Kikwete alisema wakati ule ng'ombe hanenepi, mfugaji hanenepi, ng'ombe ni mifupa mitupu. Kwa hiyo raw material viwandani kukawa hakuna. Tukaona the only chance ni kuwafanya vijana wafanye fattening, wanenepeshe, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo. Tumewaweka kwenye madarasa, wamefanya practically, wanapewa mtaji, wanakwenda kununua hao wanyama, wanakuja nao maeneo yao, wanawanenepesha. Baada ya miezi 4, 5, 6, ng'ombe ambaye alimnunua na kilo 120 labda anamuuza akiwa na kilo 500, 600, na anapata faida ya kutosha. Kwa vijana wako kwenye eneo hilo pia. Kwa tunajitahidi kila njia kuhakikisha vijana tunawapatia ajira. Lakini mbali na wale tunao wa train, kuna vijana ambao katika maeneo yao wana mashamba yao wenyewe, na wale nao hatukuwaacha. Tunawafuata, tunawachimbia visima kwa ajili ya irrigation na kuwawezesha kuwapa mbolea za ruzuku na mambo mengine ili wapende kilimo, wafanye kilimo na tuweze kuzalisha zaidi. As a result, mwaka jana tulikuwa na bumper harvest ya vitu vingi tu. Labda figures atazitoa waziri yuko hapa. Lakini kwenye mpunga tuna bumper harvest, mahindi bumper harvest. Tuliitia ujana dume tukasema mahindi yote tutanunua serikali tuhifadhi kwenye ghala zetu, tumeshindwa, mahindi ni mengi. Sasa tumefungua njia, tunaambia uzeni huko Mozambiki, yanayokwenda Malawi kama wanataka penyezeni huko, sisi tunafumba macho, nendeni kauzeni hivyo, kwa sababu mazao ni mengi. Kwa hiyo tunajitahidi kuleta ajira za vijana ambao wataingia kwenye kilimo, lakini kwenye biashara za kilimo pia kote tunawafundisha. Lakini tena niseme mambo yote haya yanahitaji amani na utulivu na kuwafanya vijana wawe wazalendo na wajue purpose yao ya kuzaliwa Tanzania. Wamezaliwa Tanzania kwa ajili gani? Ndicho tunachowafundisha na wote wanaelekea huko. Nigusie kidogo kuhusu nafasi ya diaspora kwa maendeleo ya taifa. Yamesemwa mengi hapa, lakini takwimu za Umoja wa Afrika zinatuonesha wataalamu zaidi ya 70,000 huondoka Afrika kila mwaka kwenda ughaibuni kutafuta fursa za maisha. Kwa takwimu za mwaka 2021, licha ya ukweli kwamba Afrika inapokea fedha au remittances takriban dola za Kimarekani bilioni 95.6, Lakini jambo hili lina athari kwa maendeleo ya Afrika, kwani wataalamu tulioandaa kwa fedha nyingi wanaondoka bila kurejesha uwekezaji uliofanywa na serikali. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba diaspora wanao wajibu wa kukumbuka walikotoka na kuunga mkono juhudi za serikali zao katika kuwaletea wananchi maendeleo yao. Na mimi nashukuru kila nchi ninayokwenda, nikikutana na Watanzania, kilio chao kikubwa, tufanyieni nafasi, rekebisheni sera, tuchangie nyumbani. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba Watanzania pamoja na kwamba wako nje, lakini akili zao ziko nyumbani. Wanajua waliko ni ugenini, lakini mwisho wa siku ni nyumbani. Sasa niseme diaspora wanaweza kuchangia kwa ama kuwasaidia ndugu zao nyumbani, kuwekeza nyumbani kwenye miradi mbalimbali, kuratibu huduma mbalimbali za kujitolea, charity, na kwa mfano kuleta madaktari bingwa, kutoa msaada wa tiba na kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu. Tunapokea pia kutoka kwa diaspora. Wale walioko nje wana organize madaktari wanatuletea, wana organize timu gani huko wanatuletea. Kwa hiyo wanafikiria nyumbani na wanachangia nyumbani. Kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka jana 23, nchi yetu ilipokea dola za Kimarekani 751 milioni, karibu 752 kwa sababu ni 0.6, sawa na shilingi trilioni 1.9. Hii ni sehemu tu ya manufaa ambayo diaspora wanaleta nyumbani. Manufaa mengine yanaonekana kwamba sasa diaspora wanawekeza kwenye mifuko mbalimbali kule nyumbani. Kuna mfuko huu wa UTT ndio ambao diaspora wengi wanapenda kuwekeza kule. Wanaingiza fedha huko, zinatumika miradi mbalimbali, lakini faida yao wanaikuta huko. Lakini jengine ni kwamba sasa hivi nyumbani shirika letu la nyumba huwa linakata maeneo na kujenga nyumba. Wanatangaza eneo la Hananasif, tunabomoa tunajenga nyumba mpya. Uonekano wa nyumba zinazojengwa ni huu hapo kwa mtandao. Kwa hiyo kama unataka kila nyumba ni kiasi hichi, changia kidogo kidogo, nyumba ikimalizika unakuwa tayari una nyumba yako. Diaspora wengi wameitikia, wengi wameitikia. Kwa hiyo hayo ni manufaa ambayo tunaendelea kuyapata. Juhudi za serikali katika kushirikiana na diaspora. Serikali inatambua na kuthamini sana mchango wenu kwa maendeleo ya taifa. Tunaendelea kufanya mageuzi ya kisera, kisheria na kikanuni kwa ajili ya kuchochea ushiriki wa diaspora katika maendeleo ya taifa. Tumeanza na lile la hadhi maalum ambayo status za diaspora kule ndani zimeelezwa, na kuna miongoni mwa hizo hatua zilizochukuliwa katika kuimarisha ushiriki wa diaspora kwenye uchumi wa nchi yetu ni kuwawezesha kupata haki za huduma za kifedha. Kama hivyo nilivyosema, wanaweka fedha, wanaweka kwenye mifuko, lakini pia wanafanya hivyo kwa kutumia vitambulisho vya nchi waliko, wala sio kama huna kitambulisho cha NIDA ufungue benki account. Hapana. Wewe kama una kitambulisho cha Italy, sema mimi ni diaspora, niko Italy, kitambulisho changu ni hiki, nataka kufungua account, basi wanakuruhusu unafungua, kwa sababu benki zenyewe zina compete na huku ndiko kwenye mitaji na benki zinataka mitaji. Kwa hatuoni haja ya kufanya kauzibe msiweke wakati tunahitaji fedha za development. Lakini jengine kwenye sera yetu tumegawa diaspora makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale diaspora wenye haki zote za kikatiba, na kundi la pili ni raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania. Kuna watu wana asili ya Tanzania, labda kazaliwa au babake au mamake Mtanzania, lakini ana uraia wa Norway, yuko huko. Kwa hiyo na yeye tunamtambua kama wetu, lakini ana hadhi yake. Lakini kuna wale ambao wanaishi Italy, ana passport ya Tanzania, huko amefuata green pasture, ameolewa, ana kazi, wale nao ndio wenye haki za kikatiba Na wenyewe wako kundi lao, na ile hadhi maalumu ina manufaa tofauti katika mafungu hayo mawili. Sasa hivi tuko kwenye kufanya marekebisho sheria ya uhamiaji na sheria ya ardhi ili kutoa nafasi kwa diaspora nanyi aidha muweze kurithi ardhi za wazazi wenu au kumiliki ardhi, hata kama uko huku, kama una mradi mzuri, una jambo zuri, basi uweze kumiliki ardhi. Sheria ziko kwenye hatua za mwisho. Serikali pia inaendelea kuzihamasisha taasisi za umma na sekta binafsi kuanzisha madawati mahsusi ya kutoa huduma kwa diaspora ili kuchochea mchango wenu kwa maendeleo ya taifa. Baadhi ya taasisi zenye madawati mahsusi ya diaspora ni Wizara ya Afya, kuna dawati mahsusi, Wizara ya Ardhi, lakini NIDA, NSSF, ZSSF, NHIF, pale kituo cha uwekezaji TIC na ZIPA, kituo cha uwekezaji Zanzibar. Kuna desks maalumu za kuhudumia diaspora. Kwa hiyo ukijisikia unataka kuwekeza TIC, uliza, hebu naomba sasa email ambayo nitaweza kuwasiliana na mtu wa eneo hilo. Aidha, tumezindua Diaspora Digital Hub ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa na takwimu kwa ajili ya mipango na maamuzi ya kisera kwa serikali na watoa huduma. Kwa hiyo niwasihi nyote mliohudhuria mkutano huu na wenzenu muweze kujisajili kwenye mfumo huo na muhamasishe wenzenu hapa Italy na kwengineko na wenyewe wajisajili kwenye mfumo huo ili serikali ijue tuna wangapi wako nje. Takupeni mfano miwili. Ilipotokea COVID kule China, kwenye data zetu, mfumo wetu, tulikuwa na Watanzania 2,000 wako pale China. Kwa hiyo tukajipanga kuevacuate Watanzania 2,000. Wakati tunawatoa wale na kwa majina na sehemu waliko, kwa hiyo tukatafutia usafiri kuwatoa. Wakati tunawatoa wale, kelele za wazazi, watoto wetu wameachwa, watoto wetu wameachwa, wameachwa, wako wapi? Mbona hatunao? Wamekwenda kufanyaje? Wanafanyaje huko na wako wapi? Imebidi sasa tuwafanye kazi ya kutafuta information, watoto wako wapi, chuo gani, kapelekwa na nani. Kumbe kuna 2,300 wengine wapo kule, hatuna habari nao. Kwa hiyo ikatupata kazi ya kuwakusanya tena na kuwatoa tena. Mfano wa pili ni vita ya Sudan. Kwenye data zetu tulikuwa tuna idadi ya wanafunzi ambao wako Sudan. Vita ile ilipotokea, tunafanya evacuation, wamejitokeza wengine chungu mzima. Nyinyi mlikuwa wapi? Oh, tupo tu tunasoma, tuko huku, tuko huku. Sasa kwenye jambo kama hilo inabidi sasa mwanze kuwachuja mmoja mmoja, ndiye au siye, alikwenda kwa madhumuni gani? Tusije tukamchukua nani yule Al-Sunna wal Jamaa yuko Sudani tukamrudisha nyumbani. Hapana, kabidi sasa tuanze kuchuja mmoja mmoja, tuwajue ndio tuwarudishe nyumbani. Sasa kujisajili ni jambo jema sana. Dunia hii ina matokeo mengi, kwa hiyo jisajilini ili tuwajue wapi mpo. Sasa ninapohitimisha, ndugu zangu, kuna mambo ambayo mwenyekiti wa diaspora ya Italy aliyazungumza, na mimi nataka niyatolee ufafanuzi kidogo. La kwanza ni mawasiliano kati ya diaspora na nyumbani, wizarani. Lakini kwa sasa tuseme channel nzuri ya mawasiliano ni kupitia ubalozi, na ndio maana balozi zetu zipo. Kupitia ubalozi muende. Lakini pia ile hub itakapokuwa imetimia tayari sasa inapokea, kwa sababu kwa sasa hivi tunafanya registration tu. Kwa itakapokuwa inapokea message kutoka kwa diaspora, itakuwa pia eneo zuri la kufanya. Lakini pia tuna dawati maalum pale Wizara ya Mambo ya Nje kushughulikia mambo hayo, bado halijaseto, bado tunaendelea kuliunda kama nilivyowaambia, wizara yote tunaifanyia reforms. Kwa hiyo dawati halijaseto vizuri, lakini hii hub kimaliza kujisajili tutaifanya sasa iweze kupokea message Na kutakuwa kuna wasilisho la moja kwa moja na pale panapohusika. Alizungumzia pia suala la diaspora kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, bado hatujajipanga kwa hili. Angalau uchaguzi mkuu wa 25 tulilolifikiria ni wafanyakazi wa ubalozi, basi angalau tuanze na wao. Lakini kwa watu wengine wote hatujajipanga kwa hili, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi, mabaloti paper, kulinda kura, sijui kulinda nini, mambo mengi. Sasa kwa diaspora iliyotawanyika ulimwengu mzima bado hatujawa na misuli ya kuruhusu hayo. Na hapa kama ni kupiga kura, ni kura moja ya rais, kwa sababu diaspora hawezi kumchagua mbunge. Huyo mbunge utakayemchagua Kisarawe atakusaidia nini wewe huko? Hawezi kukusaidia. Kwa hiyo ni kura moja tu ya rais. Sasa tutajipanga kwa chaguzi za mbele huko jinsi tunavyojenga uwezo. Lakini jengine lilikuwa ni ajira zinazotolewa na serikali ya Italy kwa lengo la kuongeza fursa hizo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hapa waziri amesikia, lakini na balozi zetu ziwe zinatusaidia kutuambia kwamba jamani, kumetangazwa nafasi hii, kama kuna mtu madhubuti huko Tanzania, hebu leteni tuingieni. Na watu ambao wanafanya vizuri kwenye hili ni pale Marekani, New York, Umoja Mataifa. Zikitokea tu wanatualert, jamani kuna hili, kama kuna watu huko hebu basi ombeni. Kwa hiyo balozi zetu zitusaidie kwenye hili. Swala jingine ni nafasi ya mbunge wa diaspora. Sasa hili hebu jiundeni kwanza, tusaidiane, tujiunde kwanza. Ile platform mlioisema kuwa ni umbrella iundwe, alafu ndo tutaona sasa tunafanyaje. Maana ukisema leo unatoa nafasi ya mbunge kwa diaspora, mtauana ndugu zangu, mtauana kukimbilia kuingia bungeni. Sasa hebu tujiunde kwanza. Tukiwa na muundo unaoeleweka vizuri kabisa, basi tunaweza tukafikiria hilo, kwa sababu tunataka mawazo yenu kule. Nakumbuka katika bunge la katiba tulikuwa na mwakilishi wa diaspora na amefanya vizuri tu, na baada ya kumaliza hakurudi tena, aliona raha ya bunge akabaki, akaenda kugombea Kilosa, sijui wapi kule Mikumi, aligombea Mikumi na amepata, ameingia bungeni. Kwa hiyo mfano kama huo inawezekana, lakini jiundeni kwanza. Jengine bima, hili tunalichukua na tutazitaka taasisi za bima, mashirika ya bima yaanze kufanyia kazi jambo hili. Waangalie katika sera zao, mashirika yako very competitive, waangalie wale watakaoweza kuja na module za kufanya diaspora wakate bima kwao. Tutakwenda kuliuza kama wazo, wao walifanyie kazi. Kuna jengine nataka kuliongeza mimi, na hili niseme pamoja na mengine. La kwanza, mmesema diaspora tuwe nanyi katika kutangaza utalii. Ni jambo jema, lakini nataka kusema sio utalii peke yake, utamaduni na lugha yetu, yote ni mambo ya kutangazwa. Lugha yetu imekuwa ikikua kwa spidi kubwa sana ulimwenguni. Leo ukiwa Ulaya huwezi kumsema mtu Kiswahili. Kama umemsema vibaya atakupiga kibao. Sasa kwa nini unaniambia hivyo? Kama umemsifia atakwambia asante. Watu humjui nani nani anasema Kiswahili. Kwa hiyo twende tukuze lugha yetu, lakini pamoja na lugha, tamaduni zetu. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa nini? Kwa msala upitao. Sasa mkiwa huku mnazaa wale wajukuu zangu, ya huku wafundisheni na ya nyumbani wafundisheni. Takupeni mfano. Nyuma huko kulikuwa na balozi mmoja, kazunguka nchi nyingi tu, Mahmud anaweza akamjua. Kaja nyumbani likizo, kaenda kwa mama yake na vitoto vyake. Watoto wamekaa wametizama, "Dad, let's go back home. You Your mother's house is stinking, you know. Let's go back home. Huyo ni mtoto wa Kiswahili. Baba yake kaza, na sio kijijini, hiyo sio kijijini, mjini Zanzibar pale Stone Town. Mtoto anadai aondoke arudi back home, kule aliko kuweka Ujerumani sijui wapi, kwa yeye ndio back home. Pale nyumbani kwa bibi yake kuna nuka stinking, hakukaliki. Na kwa sisi tulikokuwa hapo, hiyo nyumba ndio ilikuwa nyumba nzuri, lakini kwa mtoto aliyotoka Ujerumani nyumba haikuwa nzuri. So watoto wetu mawili, muinvest nyumbani, muwe na vibanda vyenu vizuri, ili watoto wasije kwenda kwa bibi zao wakalalamika. Lakini pili, wafundisheni Utanzania, lugha yao Kiswahili wajue. Wajue. Unamuuliza mtoto unaitwa nani? Oh, what? What? What's your name? Oh, Eric. Sasa na hiyo sio kwenu tu, mimi mjukuu wangu naambia Chami Samia, Chami, hebu nenda ndani utakuta chupa ina kifuniko chekundu kaniletee. Anakwenda ndani, anarudi anasema haiko. Mbea wewe, hakuna chupa ina kifuniko rangi ya red. Oh, rangi ya red ipo. Nikajifunza kitu. Unamwambia kijani hajui mpaka umwambie green. Oh, okay, green. Sasa tujifunze kitu. Lugha, utamaduni wetu na hayo mengine tusiyasahau. Jengine ni la kudumisha umoja, upendo, kusaidiana, kuinuana mkiwa nje. Mkiwa nje nyote wageni, na sifa yetu wa Tanzania, ukimjua tu mwenzio Mtanzania unasema huyu ndugu yangu, kama ana shida unamsaidia. Kwa endeleeni kusaidiana. Kwenye wengi kuna mengi, kwenye mikusanyiko kuna mambo yake, kuna changamoto zake, kuna kukoseana, kuna nini, lakini pamoja na yote tunakwenda na falsafa ya 4 R's: reconciliation, resiliency. Vumilianeni, zungumzeni, pendaneni, saidianeni, mko ugenini. Lakini jengine, mko kwa watu, fateni sheria zilivyo huku. Hatufurahi kusikia BBC inasema Tanzania sio kwenye uwanja gani kakamatwa, kaingia na hiki, kaingia na kile, kakutwa na unga, kapekuliwa, tena unaoneshwa maunga yamekufa. Haipendezi. Hawa Tanzania wamechukua sijui wamepigana kwenye streets, wamekamatwa, wamewekwa ndani, haipendezi. Kwa hiyo fateni sheria za nchi mliko. Unajua, acheni wenyewe wavunje sheria wanavyotaka, ni kwao, msifate makundi yao. Nyinyi jueni kwamba wageni, pamoja na raha zote ulizonazo, ile kidoto cha ugeni hakikutoki. We ni mgeni tu. Kule nyumbani wanasema, hasa pwani, wanasema mgeni hachomi pweza. Kwenye huo mtaa wenyewe watachoma pweza kila siku na harufu inatoka. Lakini siku mgeni akichoma, sasa nasikia harufu ya pweza, ah, huyu alohamia juzi ndio kachoma pweza. Lakini wenyewe wanachoma kila siku. Kwa hiyo mkiwa Italy wenyewe watavunja sheria, lakini nyinyi msivunje. Mkivunja nyinyi linakuwa kubwa kuliko wanalofanya wenyewe. Sawa wanangu? Haya. Itangazeni vizuri nchi yenu. Tunaweza tukawa na tofauti za kiitikadi, lakini kwenu ni kwenu. Itikadi yako haikufanyi kule kwenu kuwa si kwenu, ni kwenu tu. Kwa hiyo itangazeni vizuri nchi yenu, sifieni nchi yenu. Ukikanyaga ardhi ya Tanzania, simama na itikadi yako, lakini ukiwa nje isemee Tanzania. Romanticize your country, wajue kwamba wewe ni Mtanzania and you are proud that you are a Tanzanian. Jengine, tukumbukeni basi tulioko kule. Shida ni nyingi, lakini tuvumilieni, tusaidieni.
Tukileta jamani, mtoto wa mjombako kashindwa kwenda form 1, mambo magumu, tuma kidogo na we Mungu atakusaidia huko. Mwisho kabisa ni washauri na kuwasihi lile nililosema, msiache kuwekeza nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Halikukusaidia wewe, litawasaidia ulioacha nyumbani. Wekeza nyumbani. Serikali imeweka utaratibu mzuri tu wa kujiwekea akiba kupitia hizo UTT na skimu nyingine, ziangalizeni zinazowafaa basi. Lakini sasa hivi mpaka wale nani National Social Security Fund ile wafanyakazi na wenyewe tumewaruhusu watanue mabawa. Kama diaspora anataka kujiwekezea huko, basi wekeza huko, pesa yako utaikuta. Umefika kipindi tayari kuitoa, unaitaka atakuletea, lakini wekeza nyumbani. Nadhani nimeyasema yote. Niwashukuru tena kwa kikao hiki, niwashukuru kwa mapokezi mazuri, niwashukuru kwamba mnaendelea kufuatilia ya nyumbani. Shukrani zangu kubwa kwamba bado mnathamini nyumbani na mnataka nyumbani kuwasaidie kwenye mambo kadhaa. Hiyo ndio thamani mnayoipa kwenu. Kwa mimi nawashukuru sana, nawatakieni kila laheri, Mungu awabariki. Kwa wanafunzi, mmalize vizuri kusoma, mrudi mje mtuhubirie kule. Lakini kwa wale wanaoishi na kufanya kazi, basi bakini salama. Asanteni sana.